الحمد لله رب العالمين الذي نستعينه على أمور الدنيا والدين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. Ndugu zangu Waislamu, tukaribisheni tena insha Allah na kwa kipindi cha Tawhid. Lakini insha Allah kama mnavyojua tumesogelea msimu wa funga. Tunatizama funga na kwa vipengele vya tawhid tunavyozungumzia kusudi tuelewe funga, tuweze kufunga hali ya kuwa tunafahamu tunafanya nini kiakida. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye insha Allah tunamuomba atuwezeshe, atufikishe mwezi wa Ramadhani, tuwezeshe kufunga na tufunge kama anavyopendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama tulikuwa tumeanza mwanzo, tunatizama funga kwa kujiandalia. Tulisema kwanza, namba moja, kujiandalia kwa kuweza kutaharisha nafsi yako na chuki, husta na vitu namna hivyo. Ni vitu ambavyo unapaswa kusafisha nafsi yako, inakuwa iko tahir na hivyo vitu hivyo. Ikiwa kuna mwenye mmekoseana, basi mnaombeana msamaha, mnatakiana radhi. Naanza kufunga hali ya kuwa roho iko safi kabisa, haina kitu. Ndio mwanzo. Pili, kujiandalia na kukubali na kujiandalia kwa maana ambayo tumepewa au faida tumezopewa, tumeambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Ramadhani, tunaziamini, kisha ziamini, kisha tunazimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu sitakurudi huko, lakini kwa kifupi, mfano tunaona kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba Qur'ani na saumu vitamuombea mja siku ya Kiyama. Sasa na wewe wakati unafunga unamuomba Allah anakujalia Qur'ani na wewe iweze kukuombea siku ya Kiyama. Umeona? Yaani vitu ambavyo Mtume amesema kuhusu mwezi wa Ramadhani unaviamini imani njazima, kisha na unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana unakuta Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tuliona iliyopokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu aliyosema, kana man sama ramadhana imanan ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga funga ya mwezi wa Ramadhani imanan, akiwa na imani, yani imani unaamini yale malipo unayaamini, na Ramadhani ni wajibu kuifunga na kuna ajira Mwenyezi Mungu amezungumzia hizo zote, tunaamini vyote hivyo. Sasa wa ihtisaba, na anatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani umefanya kwa sababu ya kutaka nini? Kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, unatarajia malipo kutoka kwake. Yani ndio sasa Mwenyezi Mungu anasema huyu mtu huyu akifunga kwa njia hiyo, basi anasameheka madhambi yake. Sasa hapa maana yake tunakusudia kwanza aqida lazima kwanza iwe iko salim, iwe iko nzima. Aqida ikiwa sio nzima, basi na ibada itakuwa sio nzima, kwa sababu ibada ambayo imejengwa kwenye aqida isiyokuwa nzima, basi ibada hiyo inakuwa na yenyewe sio Nzima. Na ndiyo maana ndugu yangu Muislamu, kwanza unajiandaa kiakida na unajiandaa kwa unaamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema na Mwenyezi Mungu akasema kuhusu funga, na baada ya kuamini unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwezesha hivyo. Lakini leo insha Allah vile tutaendelea, labda sijapata ndugu zangu walikuwa katika ya Kirundi insha Allah, lakini tunaendelea, tunaweza kuanza kwenye shurut au kwa Kiswahili wanasema masharti au masharuti, ikiwa ni mengi au sharti moja. Na Kiarabu sharti ni moja na shuruti ndio nyingi. Ndio tunaweza masharuti ni gani Kiswahili sharti ni moja na sharuti ni nyingi. Sasa tunatizama masharti ya funga. Masharti ya funga tuliona kama yako na makundi mawili. Kundi la kwanza ni sharti ya saumu kuwajibika, kuwa ni wajibu. Yani saumu kuwa ni wajibu ina masharti yake, yakienea basi saumu inakuwa wajibu. Na fungu la pili ni shurutu sihhati saum, ni masharuti ambayo yanasababisha saumu iwe iko sawa sawa. Yani maana yake ukieneza hayo masharuti hayo, maana yake funga yako iko sawa sawa. Sasa bila kupoteza muda, tunaenda kwanza na fungu la kwanza. Fungu la kwanza ambalo ni masharuti ya saumu kuwajibika, maana hivi ndio tunapaswa kuvijua kabla ya kufunga. Namba moja, dukhulu shahr, kuingia mfungo au mwezi wa Ramadhani, mfungo wa saumu, mwezi wa saumu. Kishaingia huo, basi hiyo inakuwa ni sharti ya kwanza kwamba umenini imekuwa ni kuwajibika kufunga mwezi wa Ramadhani. Sharti ya kwanza imekubalika. Na ya pili alislam, yani kuwa Muislamu. Maanake ukiwa Muislamu na mwezi wa Ramadhani ukafika, maana yake hapo sharti mbili za kuwajibika kufunga. Alafu tatu, albulugh, kubalighi au kufikia katika makamu ambayo mwanamume anaweza kuwa ni mwanamume wa kuenea, na mwanamke na binti anaweza kuwa ni mwanamke, yaani ambayo kuna alama ambazo zinajulikana. Mwanamume pindi ambapo ataona maji ya kukokoteka ambao wanaita limani, yakimtoka hemo, hii inakuwa ndio dalili ya kukua, yani inakuwa ni dalili ya kukua, ndio anasema mtu huyu amekua sasa. Umeona? Na mwanamke tena atakapoona anaingia, atakapoona damu ya hedhi, basi hapo naendelea kuwa amefanya nini? Amekuwa mama, anapoendelea kuwa mukallafu, anakuwa iko nini? Mukallafu. Yani akisha balighe, umeona, inakuwa umesharti tatu umezieneza za kufanya nini, za saumu kuwa ni wajibu kwako. Na pia tena kwa hii napenda kuizungumzia, kuna watu sana sana tuko hapa Marekani au tuko Kanada, watoto wao wameisha balighe, alafu wanawaambia bado wako wadogo, hawezi kufunga. Ndugu yangu Muislamu, saumu ni lazima kwa mtu akisha balighe, inakuwa ni lazima, na kama hakufunga basi anakuwa ameandikiwa dhambi. Sasa kwa hiyo unamsaidia mtoto wako akiwa mvulana au msichana kwa kujua hali hizi, unazifafanulia, anazifahamu. Alafu ya kufuatia ni al-aql, akili. Akiwa yuko na akili, akiwa sio mpungufu wa akili, akiwa sio mpungufu wa akili, akili yake imeenea, basi ameeneza ingine sharti ya nini, ya kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani. Na ya kufuatia alqudratu alayhi, alqudratu alayhi, kuwa na uwezo wa kufanya hivyo, wa kufunga, yani awe na uwezo. Akisha kuwa ni mgonjwa au yuko kwenye safari, au hiyo inakuwa hana uwezo, umeona, isipokuwa yani mwenye ndio akikadiria kama yuko na uwezo, lakini uwezo ukitokea kama ukiwa haupo, maana yake hiyo masharuti ya kuweza kuwajibika kwa kufunga mwezi, kwa kufunga saumu itakuwa imekosekana. Lakini mimi anatoka imeeneza ana uwezo, maana yake hiyo ni sharti amekamilisha. Inabakia moja ya mwisho, al-iqama, alikuwa ni mkazi wa nafasi hii, anakuwa ni mkazi wa nafasi, akiwa ni msafiri unasikia mambo mengine. Sasa maana yake sharti ni ngapi? Sharti ni sita. Ya kwanza, wewe ukiwa uko Muislamu, namba moja. Mbili, ukawa uko baligh. Tatu, ukawa uko na akili timamu. Nne, ukawa na uwezo wa kufunga. Tano, ikawa nawe ni mkazi. Sita, na mwezi wa Ramadhani umeingia, basi hiyo Masharuti ya kuwajibika kufunga yameenea, inakupaswa ufunge. Imekuwa ni nini? Ni wajibu. Na wajibu maana yake ni sheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha, na alipotuamrisha anatuamrisha ili inapaswa kufanyika. Sasa na hukumu yake kwamba mtu atakayefanya, hapa ndio inakuja yani akida hapo tena, atakayefanya anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya Allah, basi huyo Mwenyezi Mungu atampa thawabu. Lakini mtu kama akifanya, anafanya hiyo, anafanya ile jambo hilo, lakini hana ya kuwa kamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo na hii ibada yake haifanye nini? Haikubaliwi. Sasa na ikiwa hatofanya jambo hilo la wajibu ambalo limewajibika kufanya, basi anastahili adhabu. Ni sawa sawa akiwa amenuia kutofanya au kufanya au kutofanya au amefanya, yote inakuwa ni bado iko ndani ya makosa. Lakini kwa kupata thawabu lazima jambo lile ulinuie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ushahidi ya hadithi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu anasema, la yaqbalu Allahu inna Allaha la yaqbalu min al-amali, hakika Mwenyezi Mungu hakubali kutokana na kitendo illa ma kana lahu khalisa, isipokuwa kitendo kile kilikuwa ni kwa khalis kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kiko pure kabisa, yani kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bitughiya bihi wajhu, na kuitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kwa tafsiri nyingine na kuikusudia sura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio kundi la kwanza, ndugu yangu Muislamu. Yani maana yake unapaswa kuliangalia hizi masharuti. Tizama watoto wako, tizama familia yako, tizama na wakieneza masharti haya, basi saumu imekuwa ni nini? Ni wajibu kwao. Wallahu a'la wa a'lam. Kundi la pili ambalo tumesema masharuti ya saumu kuwa iko sahihi. Sharti ya kwanza al-Islamu, Uislamu. Maana yake tunafahamika hakuna kafiri wa kuweza kufunga, saumu yake haipokelewi, na tena hawajibiki kwenye saumu na wala saumu yake haipokelewi, saumu yake maana yake haiko sahihi. Umeona bana? Na ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, yani watu mlioamini, kutiba alaykum siyam, mmefaradhishiwa nini? Kufunga. Kafiri hayumo, lazima uwe nini? Muislamu. Ya pili al-aql, au na akili. Na akiwa ni nani? Si hana akili ni mwendawazimu punguani. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rufa al-qalam an thalathi, miongoni mwao an majnuni hatta yafiq, na mwendawazimu nani punguani wa akili mpaka nani ya fahamu zake zifanye nini? Zirejee. Namba tatu at-tamyiz, au anaweza kupambanua, anajua tofauti ya hiki na kile, hiki na kile. Maana yake anajua, atajua hiki ni haramu, hiki sio haramu, hiki kubalika, hiki kubalika. Lazima au anajua kwamba nini kupambanua vinavyohitajika na visivyohitajika na vinavyokatazwa na vinavyoruhusiwa. Hiyo ni sharti ya tatu. Kwanza Muislamu, pili mwenye akili, tatu mwenye kupambanua, na nne lazima awe ni mwenye kunuia, awe na nia ya kunuia. Kwa kunuia nini? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hili jambo ndio nataka ni kunuia, la maana yake neno yani jambo au ibada, kwa sababu kila mtu atalipwa kutokana na aliyonuia. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba innamal a'malu binniyati, hakika vitendo hulipwa kutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa kutokana na yale aliyo yakusudia au aliyo yanuia. Namba tano, inqita' damu alhayd, ni kufanya nini? Kukatika kwa damu kwa hedhi, kukatika kwa damu ya hedhi. Lazima mtu anakuwa iko tahi na damu ya nini? Ya hedhi. Namba sita, inqita'u damu nifas, na kukatika kwa damu ya nifas au ile damu baada ya uzazi. Sasa hizo ndio shuruti za sihati saumu, yani maana namba moja Uislamu, namba mbili Akili. Namba tatu, kupambanua. Namba nne, kunuia. Namba tano, kukusudia. Namba tano, yewe damu ya hedhi imekatika. Na namba sita, kukatika kwa damu ya nifasi. Hiyo ndio makundi mawili ya masharuti. Sharti ya kwanza saumu kuwajibika, na sharti ya pili saumu kuwa iko sahihi. Yani au masharti tumeyaona hapo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nitahidi kisha kwenda mbio kwa sababu ndio tunapaswa kumaliza kabla ya Ramadhani insha Allah. Sasa na kundi la tatu linaitwa arkanu saumu, nguzo za nini? Za saumu, nguzo za kufunga. Na nguzo vile tunafahamika, nguzo ni ambayo imeshikilia nyumba, yani nguzo au ni kitu ambacho kinajengwa kitu juu yake. Sasa nguzo hizi, nguzo ya nani? Saumu ina nguzo, na nguzo zake ni mbili. Nguzo zake ni nini? Ni mbili. Sasa na nguzo ni inakuwa iko ndani ya kitendo, inakuwa iko ndani ya kitendo, maana kitendo hicho kimejengwa juu ya hizo nguzo. Hicho kitendo au hiyo ibada imejengwa juu ya nini? Ya ruknu au arkanu, imejengwa juu ya hizo nguzo. Sasa iko na nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ania. Nguzo ya kwanza ni nini? Kuwa na nia au kukusudia. Hii ndio tunaitizama kwanza. Hii namba moja, wanachuoni wana rai, kuna rai tatu. Ya kwanza wanakwambia kwamba anapaswa kunuia kila siku, yani kila siku anapaswa kunuia baada ya jua kuzama na kabla ya magharibi kuchomoza. Unyakati huu anapaswa kufanya nini? Kunuia mwenye kufunga saumu ya faradhi. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hana saumu hata kuwa na nini? Na saumu. Man lam yabit siyamahu qabla al-fajr, mtu ambaye hakuweza kukusudia saumu yake kabla ya nini? Kabla ya alfajiri. Yani maana yake katika nani, funga ya faradhi unapaswa ujue kwamba ukinuia lazima unuie baada ya jua kuzama na kabla nini ya fajiri kufanya nini? Kuchomoza. Na funga ya saumu ukinuia wakati alfajiri imeshachomoza, hata ujue kama saumu hauna. Yani kundi la kwanza linasema kwamba kila siku unapaswa kufanya nini? Kunuia. Na ushahidi wao ndio wanakusudia hiyo hadithi, man lam yabit siyamahu qabla al-fajr fala siyama la, mtu ambaye hakukusudia saumu yake kabla ya alfajiri basi hana nini? Hana saumu. Na kundi la pili ni ile inasema kwamba inatosheleza kunuia mwezi, yani mwezi mmoja yote, yani unanuia mara moja kwa mwezi mzima. Na ushahidi wao wanasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, na mtu ambaye atauona mwezi, au kwenye tafsiri mtu ambaye atakuwa hai mwezi ukamkuta, falyasumhu, afunge. Sasa wanasema kwa sababu imekusudiwa mwezi, basi inatosheleza kuwa unaweza kuwa na nia ya mwezi wote. Ya tatu ni jamhur, yani jamhuri ya ulama, maana yake wanachuoni wengi wamekubaliana vipi kwamba una changa zote mbili, ya kwanza na ya pili. Unakuwa una nia ya kufunga mwezi wote, na kila siku unaweka nia ya kufunga kila siku. Na hiyo ndiyo ambayo iko nini arjah, ambayo iko sawa sawa. Unaona, kwa sababu na mara nyingi kama ukisahau basi ya mwezi mzima inakuwa iko ni backup kwako insha Allah, wallahu a'la wa a'lam. Sasa na hii kunuia inapasha kunuia sio kwa maneno. Kama zamani ilikuwa nikiwa unasikia ati shekha anakuja au nasikia wote wamekaa wote na wote wanasikia nawaitu nawaitu saumu ghadi saumu ghadi, tunakwenda mpaka mwisho huko. Sio hivyo, kwa sababu nia ni kitendo cha moyo, sio kitendo cha ulimi wala sio kitendo cha nini cha mdomo. Maana yake ni kitendo cha nini? Ni kitendo cha moyo. Kwa hiyo moyo ndio unazungumza, ulimi haustahili kuzungumza nia. Umeona ndugu yangu Muislamu? Sasa ndio maana inapaswa kunuia, na unaponuia inakuwa ndani ya roho.
Wallahu a'la wa a'lam. Na unaponuia inabidi unuie unafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ukifanya hivyo umepatia. Ya pili, nguzo ya pili, al-imsak an shahwatai al-batn wal-farj, yani ni kufanya nini? Kujizuia kutokana na nini? Na shahawa za tumbo na shahawa za tupu. Shahawa za tumbo ndio chakula, kinywaji, kilaji, kinywaji, vyote hivyo ni shahawa ya tumbo. Sasa mwenye kufunga anajizuia hapo, anajizuia kwamba yani hakubali yani shahawa za tumbo zifanyike mchana mwezi wa Ramadhani, au shahawa za tupu ambayo ni nini? Yani mtu kuwa mwanamke wake mwezi wa Ramadhani, na chenyewe inabidi ajizuie. Na ndugu yangu Muislamu, hiyo ndiyo funga ambayo ni ya chini kabisa, ya chini kabisa. Yani kujizuia nini? Kujizuia shahawa za tumbo na kujizuia shahawa za nini? Na kujizuia shahawa za tupu. Sasa kundi ya pili, daraja la pili ambalo linazidia hilo baada ya kutoka kwa hilo la chini chini kabisa ni ipi? Ni kujizuia shahawa ya tumbo na utupu, kisha ukavizuia viungo vyako. Macho ukazuia asione mabaya, masikio ukazuia asikie mabaya, mdomo ukazuia usiseme maneno mabaya, ulimi na pia na ulimi. Kisha na nini, na miguu yako ukaizuia isiende pahala pabaya, mikono sio ishike vitu vibaya. Ukifanya hivyo, hapo unakuwa umeingia kwenye daraja la pili ambalo ni bora kuliko lile la mwanzo, bora zaidi. Na daraja la tatu sasa ni ile ya kwanza na ya pili, yani kujizuia kutokana na shahawa za tumbo na kujizuia kutokana na shahawa za tupu, kisha ukazuia viungo vyako kutenda yale Mwenyezi Mungu aliyekataza au maovu. Kisha sasa ukazidisha vipi? Kisha ukatumikisha vile viungo vyako kwa namna ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Macho kuangalia ndani ya musahafu na kusoma, ulimi kusoma Qur'ani na dhikri, alafu mikono kutoa sadaka na vitu mambo ya kheri kuwasaidia watu, miguu kuendea fasi pazuri na wajane na wayatima. Yani unatumikisha vile viungo kunako nini? Taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya hivyo, hapo sasa unakuwa umefanya nini? Unakuwa hapo sasa unakuwa umefunga funga ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Lakini kinyume na hivyo unakuwa unafunga funga ambayo Mwenyezi Mungu haipendi. Nayo ni vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, mtu ambaye hataacha kauli zur, mtu ambaye hataacha mambo ya kipumbavu, mambo yasiyofaa, kwa kutetana, kusengenyana, kuna nini vyote, na alamalu bi na kuvitenda, akakuacha na kutenda vitendo hivyo, yani yeye ni kufanya ile ya kwanza. Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu hana haja ya nini? Ya somo yake. Allah hana haja ya somo, hata uifunge sasa hana haja ya somo yetu, lakini kusema kwamba Mwenyezi Mungu haikubali jambo Muislamu. Na ndio maana unapaswa kujichunga katika hii nafasi, ujijue uko daraja moja la chini kabisa au uko la katikati au uko la juu. Wewe ndio unaweza kufanya nini kukadiria nafasi yako kutokana na vile unatafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allah, na tuko na muda alhamdulillah, tunaweza kuongeza kikundi kingine ambacho tunataka tukiongeze ni almuftirati, yani vitu ambavyo vinavunja nini, vinasababisha mtu anavunja saumu yake inavunjika. Almuftirat ambao au almufattirati inakuja alakl au shurb amda, kula au kunywa kwa makusudi, yaani unakunywa kwa makusudi mazima. Ukifanya hivyo basi unajua saumu hauna na utalipa siku nyingine. Na hadithi nyingine Abu Huraira radhiallahu anhu anasema kwamba mtu ambaye atakula mwezi wa Ramadhani hana sababu au udhuru wa kukubalika na sheria, basi huyo hata afunge milele, siku hiyo haiwezi kulingana na nini, na ile siku aliyoacha. Hiyo ni moja. Namba mbili, aljimaa amda. Aljimaa amda na ni kuona kuonana au kufanya tendo la ndoa sio kimakusudio mazima, umekusudia alafu unakwenda kufanya nini? Kulitenda. Ukifanya hivyo basi ujue kwamba na hii saumu yako haikubaliki na pako kafara. Tatu, alqai'u amda, kujitapikisha. Mtu kuna saa mtu anakula daku, daku imeishiba sawa sawa, anasikia hapumui, sasa anaingiza vidole ndani ya koo kusudi afanye nini? Avipunguze, kisha anafanya nini? Anatapika. Ukifanya hivyo mwezi wa Ramadhani kimakusudi, basi hauna nini? Hauna funga. Namba nne, alistimna. Alistimna, kuoa viganja vyako, kuoa viganja vya mkono. Maana yake wanaume wengine wanatumia mikono yao kwa kuchezea tupu zao hadi wanafanya nini? Wana manii yanatoka. Ikifanya hivyo basi saumu imefanya nini? Imeharibika. Saumu inakuwa imeharibika. Namba tano, alazmu ala alfitr. Mtu akakusudia au kaazimia kwenda nini? Kutofunga, kwenda akakusudia kusema ino asifungi tena. Ukifanya hivyo ukaazimia kwenda kufuturu, hata kama kufuturu siku hiyo lazima uilipe. Siku hiyo lazima ufanye nini? Uilipe. Kwa sababu gani? Unaweza kusema kwa sababu gani? Kwa sababu wewe saumu umeinuia usiku. Sasa unapotoka unasema kwamba unavunja, umetoka nje ya nini? Ya nia yako. Sasa ndugu yangu Muislamu, ndiyo maana unapaswa kufanya nini? Kujichunga, usiwe na nini, na kusudio la kufuturu mwezi wa Ramadhani. Namba sita, alhaidh wan nifas, ni kuwa haidhi na nifas. Mfano ni mimi nimefunga, alafu inafika masaa 12 au saa 1 inakosa hata dakika 10, ukaiona hedhi, basi hiyo haihesabiki mpaka unafunga tena siku nyingine. Au ukazaa, hizo siku ukazaa, basi hiyo siku utafanya nini? Utaifunga siku nyingine. Ya saba ambayo ndio tunakomea hapo, aridda. Aridda, aridda maana yake kuritadi, mtu kutoka katika Uislamu. Ya mtu akitoka ndani ya Uislamu, basi ile saumu yake haikubaliwi. Sasa mfano ametoka wala billah min dhalik, alafu akanini akarudi, basi saumu yake hakuna, lazima ataifunga siku nyingine. Wallahu a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Mashi gargari
Naam Sheikh, barakallahu fik, tunashukuru.
fikum baraka
Allah kulipe kila la khair insha Allah.
inshallah.
Naam ndugu zangu Waislamu, kama kawaida, ikiwa una swali insha Allah unakaribishwa. Unaweza ukabonyeza star mara mbili kwenye simu yako, simu yako itatoka kwenye mute ili upate kusikika, au unaweza kutumia namba zangu 202 262 5134. Tume ujumbe kidogo au swali lako kwenye tumia text message ili tumsomee, tulisome Sheikh apate kulijibu insha Allah. Naam, Sheikh, kuna swali ambalo limejitokeza. Ndugu yetu anauliza katika masharti za Muislamu za saumu, umesema kwamba kwamba mtoto akisha baligh ndio anakuwa ni wajibu kwake saumu.
Naam, naam,
Sasa ikiwa sasa anasema kwamba katika hali ya kumwandaa mtoto kwa saumu hiyo kabla ya baligh, ni muda gani au ni miaka mingapi ambayo kwamba inaweza kuwa ni sawa kumwandaa mtoto katika ibada hiyo kuu ya saumu?
ndio,
Naam.
ndio. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yani Saumu kwanza kuwajibika maanake kuwa ni lazima. Akifunga anatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu anapata thawabu, na akiacha anapata dhambi. Yani kuwajibika sio kwamba hawezi akafunga. Akiwa mfano yani kwamba yeye anakuwa iko Allah anamchukulia mas'ul, yani huyu akifunga yani anakuwa ametekeleza amri, kama hakufunga kaasi. Lakini mtu ambaye anakuwa hajabalighi mtoto akifunga ametekeleza amri ya Mungu. Umeona? Akiacha hajaasi, kwa sababu yeye kwake sio wajibu, inakuwa sio wajibu. Sasa anakuja sasa, ikiwa mtoto je, kweli mtoto kuna niko kumzoweza kufunga? Na masahaba walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanachukua watoto wanapeleka fasi, wakilia wanawapa vitu vya kuchezea chezea kusudi muda ufanye nini, uishe, wazoee kufanya nini, kufunga. Sasa ni muda gani naweza kuna nini kumzoweza mtoto wangu? Mtoto wangu itatokana wewe mwenyewe, utamuona mtoto. Kuna mtoto mwingine unamuona utafikiri yuko tayari, umeona? Kama mfano kibinafsi kwangu mimi, watoto wangu wakishika na nini miaka 4 anafunga siku ndogo ndogo, unamwacha, unamshacha, unampa nini nguo yako, mara utafunga, unampa kitu kwa kumwacha kweli, unamshaje kufunga, kwa sababu siku akikua inakuwa ni bora zaidi. Akifika 5, 6, 7 unakuwa unamwamrisha, unafanya nini? Unamwamrisha. Kama akienda mpaka akashindwa, sio mkarupie sana kumpiga, lazima uonyeshe kama wewe sio wewe sio kutoa amri. Na mara nyingine uko rafiki ya mtoto wako, unamsaidia kwamba na jitahidi mwanangu, lakini siku nyingine inabidi ufikishe, kwa sababu taabu ziko nyingi sana. Unampa maneno ya kufanya nini, ya kumshajia. Sasa na wengine wanasema kwamba mtoto utamwamrisha kufunga kutokana nini, wanachukuliaga kiasa na kule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abnaakum lisalati bisaba, wanachukuliaga hapo, wanasema na wewe uko na miaka 7. Lakini hapo kuhusu kufunga utatukana na wewe mtoto wako, utamzoeza, utaenda naye umeona, taratibu, kisiasa, kiurafiki, unakuwa mko naye, lakini sio wewe nyama unaanza kumpiga tu umekula, kwa sababu yeye haiko katika marhala ambaye ni wajibika. Lakini wewe ndio inapisha unamwandaa kiimani, unamjenga kiimani, anakuwa iko nani, iko hodari. Itatokana na wewe, kwa sababu utaanza kuzungumza naye wakati gani na ni njia gani utakayoitumia mtoto afanye nini, atende leo lile jambo lile alitende. Wallahu a'la wa a'lam. Naam Sheikh.
Naam Sheikh, shukran kwa kujibu swali hili.
Barakallah.
Swali la kufuata au swali nyingine linasema kwamba naam, tunafahamu kwamba mwanamke ambaye katika damu ya hedhi, hapana damu ya hedhi, damu hii ya mwezi, sahihi kufunga.
Naam. Yani fasi ya
No, damu ya mwezi
ndio haid.
ndio hedhi. Yeah. Sasa anasema kwamba je, ikiwa kama ataona kama hakuna madhara kwake upande wa afya yake na akafunga, je, saumu yake itakuwa imekubaliwa?
Saumu yake haikubaliwa akiwa na damu ya hedhi, kwa sababu iko katika sharti, unapaswa kujua katika shurutu sihhati sawm. Ikiwa mshazingatia hizi sharti hizi lazima zitekelezwe. Namba moja, Muislamu, saumu kusudi pokelewe kwanza, yana huyo mtu ni Uislamu. Namba mbili, akili. Akiwa anafunga hana akili, saumu haipokelewi, haiko sahihi, haiko yani saumu haiko sahihi. Namba tatu, tamyiz, awe anakuwa ni mtu mwenye kupambanua. Namba nne, awe na nia, yani nia amenuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama mtu akinuia kwa sababu ya kunania yani ya khafiful wazn, kuonekana sio unafanya nini kwa kudiet, kupunguza vilo, haupati thawabu. Hata kama umekwenda ukagonjeka ukafuturu, haupati thawabu, kwa sababu innamal a'malu binniyati. Na tena ingine al-inqita'u damu al-hayd, damu ya haidh lazima iwe imeisha. Sasa unaweza kusema mimi nataka nifunge. Wewe kwa nini ufunge? Umeona, kwa nini ufunge? Kwa sababu wakati damu inatoka katika mwili wa mwanadamu, sasa kinadamu, kuna vitu vinapunguka, na ndio maana Mwenyezi Mungu akupa ruhusa wewe ule, kuna hikma yake, lakini sio wewe utake kujikaribisha katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu akupa ruhusa. Chukua ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio ujisukume katika vitu ambavyo kisheria haikubaliki. Hiyo somo inakuwa haikubaliki kwa kufanya hivyo. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran Shukran.
Barakallahu fik.
Naona ameongezea hapa, anasema kwamba yani yeye kiafya anaona kama haidhuru kabisa, maanake ameshawahi kufanya mara kadhaa, lakini hali inakuwa ni sawa, hamna matatizo, kwa sababu wanawake wako tofauti. Je, bado atakuwa amekosea kufanya hivyo? Kwa sababu anakusudia kwamba labda kwa kulipa inamtatiza kidogo kwa kulipa baada ya yani ya mwezi wa Ramadhani kumalizika yani.
Yani alhamdulillah salatu wassalam ala rasulillah, akiwa iko ndani ya hedhi hizo siku lazima azilipe, lazima azilipe, sio kwamba eti kwa sababu atafunga iko ndani ya hedhi hakula au hakunywa eti ndio kwamba zimehesabika, haijahesabika kabisa, bado iko pale pale. Maanake lazima azilipe, kwa sababu ile saumu ile haikuwa sahihi, kwa sababu haiwezi kukubaliki kufunga iko ndani ya nini, ndani ya hedhi. Umeona? Na ziko hadithi nyingi sana, ziko hadithi nyingi ya Aisha radhiallahu anha anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatuamrishi kulipa sala, lakini alikuwa tunaamrisha kulipa nini? Kulipa siku zetu. Na iko ingine hadithi tena Mtume Muhammad anasema kuhusu mwanamke, idha samat saumaha, maana akafunga nini siku zake, na zile siku ambazo zilikuwa za kufanya nini akazilipa, maana ni lazima kuzilipa. Na kufunga na kifunga kama nani uko ndani ya hedhi haikubaliki. Kama vile unasema nasikia niko ndani ya hedhi lakini naswali hivyo, swala haikubaliki. Umeona, hiyo haikubaliki kabisa, na kulipa utalipa. Lakini kama unasema je, nikijikalia tu bila kula, sio kwamba nimefunga, umeona, hakuna matatizo, wewe unajua mwili wako. Lakini umeona kusema kwamba ninafunga na unajua uko ndani ya hedhi, hiyo haikubaliki. Na ukiwa umeifanya kama ni sheria, unaweza kupata dhambi, kwa sababu Allah amekwambia ukisha kuwa ndani ya hiyo hali haufungi. Umeona, haufungi hiyo siku, unafanya nini? Unailipa. Na ni vizuri kutokula mbele ya watu. Kama unaingia ndani kidogo, kama niko ndani nakula, alhamdulillah, kwa sababu mwili umepoteza vitu fulani na una vile vitu vinatakikana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura An-Nisa, wala taqtulu anfusakum, mjana msio nini, msio mnaziangamiza nafsi zenu kwa kuziua. Hakika Mwenyezi Mungu kwa waja wake iko nini, iko mrahimu. Allah subhanahu wa ta'ala amekuhurumia. Sasa wewe kwa nini usijihurumie ndugu yangu? Unajihurumia na sio ujitupe kwa kunani katika nafasi hiyo. Hata ukifanya hivyo siku hizo lazima uzilipe. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam Sheikh, shukran. Mtaraji kwamba muulizaji amefahamu hapo.
Barakallahu fik.
Ama suala la kufata, ndugu yetu anauliza je, mgonjwa wa mafua hawezi kuharibikiwa na swaumu kwa sababu kamasi hizi huteremka kila wakati kinywani labda? Naam, mwisho wa swali.
Inshallah katika nani hiyo, kwa kusudi fahamu, unarudi katika ile muftirati nani almuftirat, vitu ambavyo vinasababisha saumu inafanya nini, inaharibika. Kamasi hazimo. Na ndio maana mara nyingi sema kwa darasa namna ile unachukua unaandika chini, inakuwa ni bora zaidi ukiviona wewe mwenyewe unajua ni vyenye vimo na vyenye havimo, maana virudia hemo vitu ambavyo vinasababisha kwamba unanini saumu inakuwa inabatilika, inakuwa umefuturu. Cha kwanza, kula na kunywa kimakusudio, sio kusahau, kwa sababu ukisahau, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiwa amefunga akasahau akala au akanywa kisha akakumbuka, aendelee kufanya nini? Kufunga, kwa sababu Allah akamlishiza na akamnyesheza. Yani inakuwa kula kwa makusudi. Ya pili, aljimaa amda, kuonana na mke wako kimakusudio. Umeona, ikiwa ni kimakusudio, na yenyewe inafanya nini? Inaharibu saumu yako. Ya tatu, alqai'u amda, kutapika, kujitapikisha, sio kutapika. Watu wengine wanasema sasa nikitapika, kuna wengine hata kisafiri anatapika, anatapika. Kutapika ile kujaribu saumu yako, lakini wewe kujitapikisha ndio kuna haribu nini? Kuna haribu saumu. Lakini kutapika kawaida hakuharibu saumu. Ya pili, alistimna, kuwa viganja vya mikono. Watu ambao wanachezea tupu zao mpaka wanafanya nini? Manii anawatoka, na hiyo inaharibu nini? Inaharibu saumu. Na nini? Alazmu ala alfitr, na kuazimia, unasema mimi hivi navitoka hemo sifungi tena, au alhamdulillah nadi kufunga. Hiyo inakuwa umeharibu, hiyo siku utailipa. Umeona, kuna lazima kufuturu, hata kama kufuturu basi siku hiyo utafanya nini? Utailipa. Alhaidh wa nifas, haidhu na nifas na zile zinafanya nini? Zinaharibu saumu. Ni mfano kidogo nimefunga mpaka inafika baada ya dakika 20 au 15 na tufuturu, alafu damu ya haidhi ikaja pap, hiyo siku utailipa kwa sababu siku ilikuwa bado haijatimia. Au umezaa, yani ndivyo tena na ridda na kuritadi, na kwenye kuna haribu nini? Kuna haribu saumu. Lakini kusema kamati sijui nani hii machozi sijui hiyo hakuna, haiharibu saumu. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam Sheikh, shukran. Tunashukuru swali hili. Swali la kufuata ndugu yetu anauliza, anatoa salama, assalamu alaykum wa rahmatullah. Tunamshukuru sana Sheikh kwa darasa lake. Swali langu ni kuhusu kudungwa sindano kwa wenye kufunga. Je, sindano inaharibu saumu? Nitafurahi kujibiwa kwa faida insha Allah. Naam.
Insha Allah. Yani kwa kufunga kwanza, kitu kinacho nani kinachoharibu saumu kutokana na wa ulama, kitu ambacho kitafika tumboni. Unasikia? Ikiwa sindano sio sindano ile ya misuli, sio sindano ya kuja kunani kukuletea chakula, kuingiza chakula pia tumboni, au vile vidonge vya kupitisha huku nyuma. Hii sindano tu ya kawaida hii, kwa wanachuoni wanasema kwamba hii haribu saumu, wallahu a'la wa a'lam, kwa sababu kwamba nani haikutuma chakula tumboni. Wallahu a'la wa a'lam. Hello?
Naam Sheikh. Basi shukran. Nafikiri bila shaka muulizaji amelifahamu hilo. Ikiwa kuna swali inshallah au nataka mueleze zaidi atufahamishe muulizaji.
Hello?
Naam Sheikh.
Naam.
Bado tunasubiri maswali, kwa mwenye swali anaweza akabonyeza star mara mbili kwenye simu au akaweka akatumia ujumbe swali lako kwenye message tukalisoma inshallah. Si muulizaji wa ambaye aliuliza swali la mwisho anasema shukran ala mjaza kila la khairi Sheikh kwa kujibu swali hilo.
Naombe shekhe wangu naye Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri shekhe wangu inshallah. Barakallahu fik. Sote pia. Naona tafikia maswala hakuna sasa.
Hebu niseme message kama naweza kupata.
Okay.
Naona kwenye message sijapokea message nyingine. Ya naam, hao ndio mwisho. Naam.
Inshallah. Sasa inabidi tuombe dua sasa shekhe tu. Inshallah.
Naam Sheikh, nafikiri naomba radhi kidogo nisomea dua kwa sababu mazingira namba niko itakuwa ni vizuri usome dua inshallah. Karibu.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وأنت تغفر الذنوب جميعا، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نستغفرك من كل ذنب عظيم وصغير ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت تعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم أصلح قلوبنا وأصلح أعمالنا، اللهم أصلح قلوبنا وأصلح أعمالنا وأصلح دنيانا وأصلح آخرتنا وأحسن ختامنا. اللهم اجعل خير عمرنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك رزقا طيبا، اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا يا رب العالمين. اللهم وسع في أرزاقنا، اللهم وسع في أرزاقنا، وبارك لنا فيما رزقتنا، واجعل ما رزقتنا نعمة ولا تجعل ما رزقتنا نقمة يا رب العالمين. اللهم وفقنا بما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا بما تحبه وترضاه. اللهم لا ترفع عنا سترك، اللهم لا ترفع عنا سترك، اللهم لا ترفع عنا سترك، لا بقدر طرفة عين ولا أقل من ذلك يا رب العالمين. كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ارزقنا أولادا صالحة، اللهم ارزقنا أولادا صالحة واجعلهم علماء، واهدنا واهدهم واهد بنا واهد بهم. اللهم يا رب العالمين اجمعنا نحن وأزواجنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا في جنات النعيم، جنات الفردوس نزلا، تجاوزنا خطايانا. اللهم إنا نسألك الجنة يا رب العالمين، جنة الفردوس نزلا، واغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا والأمهاتنا ومعلمينا ومشايخنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, tunashukuru, nazidi kutoa shukrani zetu za dhati kwa kuzidi kutuelimisha, na pia tunashukuru ndugu zetu wasikilizaji ambao wanapatikana kwenye line. Insha Allah, jioni njema, hadi wiki ijayo tena kunako majaliwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم.